Na maafisa nchini Sudani Kusini wamearifu kwamba watu wenye silaha wamewashambulia wanakijiji katika eneo lenye utajiri wa mafuta la Abyei linalozozaniwa na Sudan na Sudani Kusini na kusababisha vifo vya takriban watu 52 akiwemo askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa, huku wengine 64 wakijeruhiwa. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Sababu ya shambulio hilo la Jumamosi jioni haikujulikana mara moja, lakini inashukiwa kuzuka mzozo wa ardhi. Bulis Koch, waziri wa habari wa Abyei, aliambia The Associated Press katika mahojiano ya simu kutoka Abyei. Ghasia mbaya za kikabila zimekuwa za kawaida katika eneo hilo, ambapo wanakabila la Twic Dinka kutoka jimbo la jirani la Warrap wako katika mzozo wa ardhi na Ngok Dinka kutoka Abyei kuhusu eneo la Anit lililopo mpakani. Washambuliaji katika ghasia za Jumamosi walikuwa vijana wenye silaha kutoka kabila la Nuer ambao walihamia jimbo la Warrap mwaka jana kwa sababu ya mafuriko katika maeneo yao, Koch alisema. Mzozo wa kijeshi wa Sudan unakaribia Sudan Kusini na Abyei, mjumbe wa Umoja wa Mataifa ameonya. Katika taarifa yake, kikosi cha usalama cha muda cha Umoja wa Mataifa cha Abyei, UNISFA, kimelaani ghasia hizo. Sudan na Sudan Kusini zimetofautiana kuhusu udhibiti wa eneo la Abyei tangu makubaliano ya amani ya mwaka 2015 yalipomaliza miongo kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya kaskazini na kusini mwa Sudan. Sudan na Sudan Kusini zote zinadai umiliki wa Abyei ambayo hadhi yake haikutatuliwa baada ya Sudan Kusini kuwa huru kutoka kwa Sudan mwaka 2011.
Na taarifa yake Esther Luambano. Na bado tunasalia hapo hapo ambapo kikosi cha muda cha usalama cha Umoja wa Mataifa chenyewe kimethibitisha kwamba moja ya kambi zake zilishambuliwa huku kikilaani aina zote za mashambulizi dhidi ya vituo vyake huko nchini Sudan. Haijulikani ni nini chanzo cha shambulizi hilo katika eneo hilo la Abyei, lakini maafisa wa eneo hilo wenyewe wanaamini kwamba huenda linahusika na mzozo wa ardhi. Awali nimezungumza na Deka Baro, mwandishi wa BBC, ambaye anaanza kwa kunieleza kile tunachokijua mpaka sasa.
Kile tunachokijua kufikia sasa ni kuwa watu 52 waliuawa na wengine 62 kujeruhiwa vibaya katika mashambulizi haya. Vile vile walinda amani wawili wa Umoja wa Mataifa pia waliweza kupoteza maisha yao katika vurugu haya.
Na pengine kufikia sasa tunapozungumza, labda hali ikoje hasa eneo la Abyei, lakini pia na maeneo mengine ya karibu?
Kwa sasa hali imetulia katika kijiji la Abyei, lakini kuna hali ya huzuni, hofu na sitofahamu katika eneo hili kwa vile raia hawajui lini ama kama kutakuwa na mashambulizi mengine. Kwa sasa yani kuna hofu, watu hawajui, wanaishi kwa woga, ingawaje hali imetulia, lakini bado unajua hawajui kama mashambulizi haya yatatokea tena, kwa sababu saa zingine mtu umekuwa tu umekaa na amani, alafu mashambulizi yanatokea tu bila mpango, bila wewe kujua. So watu hawana yani hawajakaa na amani, wako na hofu.
Na kuna kundi lolote mpaka sasa, Deka Barrow, ambalo limekiri kuhusika na mashambulizi haya, ama je, zipo sababu zimetajwa kutokea kwa mashambulizi haya katika eneo hili ama kijiji hicho cha Abyei?
Kwa sasa hakuna kundi lilichosema ya kwamba yalitekeleza majukumu haya, lakini walinda amani wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa vijana waliokuwa wamejihami kwa silaha walivamia kambi lao. Waziri wa habari pia wa Abyei wa kusini wa Sudan alisema wavamiaji walitoka Warrap, ya kwamba kumekuwa na michafuko kati ya wanaoishi Warrap, jimbo la Warrap na Abyei kwa sababu ya ardhi na mipaka. Pande zote, yani pande ya Sudan na Sudan Kusini, zimekuwa zikisema kuwa eneo la Abyei ni sehemu yake.
Na pengine Deka Barrow, kufikia sasa serikali zote mbili, yani Sudan na Sudan Kusini, zimesema lolote kuhusiana na haya mashambulizi katika eneo la kijiji hicho cha Abyei?
La, kwa sasa hakuna serikali ya Sudan Kusini na Sudan wala hawajaongea kuhusu michafuko haya, lakini kiongozi wa kutoka jimbo la Warrap alisema kuwa watafanya uchunguzi kujua yani kwa nini vita ilitokea.
Nam, huyo ni Deka Barrow, mwandishi wa BBC nikizungumza naye muda mfupi uliopita.
Naam, kwingineko, kwa lengo la kuimarisha amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maaskofu kutoka nchi za ukanda wa maziwa makuu barani Afrika walikutana jijini Goma mkoani Kivu Kaskazini tangu mwishoni mwa wiki iliyopita hadi sasa. Huko wamewataka wananchi wa Kongo na serikali ya Kongo na ukanda wa maziwa makuu kufanya kila juhudi za kutafuta suluhisho dhidi ya mzozo kwa kutumia mazungumzo. Chube Ngorombi kutoka Goma ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni tangu Jumamosi ndipo maaskofu kutoka Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikutana jijini Goma, ambapo walitembelea maelfu ya raia wanaoishi kampini Lushagala kwa kuhofia mapigano yanayoendelea kati ya makundi ya waasi, lakini pia jeshi la Kongo DRC. Walitembelea kambi hii kama ishara ya kulaani vikali vita nchini DRC. Waliwataka raia na wanasiasa mashariki mwa Kongo, lakini pia wananchi wa Kongo kutoa mchango wao kwa kuimarisha amani na usalama mashariki mwa Kongo. Hawa walitembelea kambi hii kama ishara ya kulaani vikali vita nchini DRC. Waliwataka raia, wanasiasa, mashirika ya kiraia, lakini pia wananchi wa Kongo kutoa mchango wao kwa kuimarisha amani na usalama mashariki mwa Kongo. Kambini humo, Askofu Vesa Harorimana kutoka Ruhengeri nchini Rwanda alisema:
Chers frères et sœurs, nous réalisons votre souffrance dans les camps de réfugiés ou de déplacés.
Wapendwa, tunafahamu mateso yenu katika kambi za wakimbizi ambao wanahamishwa, wanaguswa na shida.
Nous sommes sensibles à votre misère.
Tumekuja hapa kuonyesha ukaribu wetu wa kichungaji.
Nous sommes venus ici vous manifester notre proximité pastorale.
Tunaomba kwamba vita hivi viishe na amani itawale katika kanda yetu ndogo.
Nous prions pour que ces guerres cessent et que la paix règne dans notre sous-région de la paix.
Wahusika kila mmoja upande wake wazingatie kuimarisha amani.
Siku ya Jumapili, maaskofu hao waliongoza misa maalum jijini Goma, ambapo viongozi wa madhehebu mbalimbali na maaskofu wa makanisa ya Kikatoliki waliwataka raia pamoja na serikali ya Kongo katika ukanda wa maziwa makuu barani Afrika kuishi kwa umoja, kudumisha mawasiliano mema na kuweka kipaumbele njia ya mazungumzo katika njia ya kutafuta suluhisho dhidi ya mizozo mbalimbali kati ya mataifa barani Afrika, lakini pia ulimwenguni kote. Kardinal Fridolin Ambongo, mkuu wa maaskofu wa Katoliki kwenye nchi za ukanda wa maziwa makuu, alijulisha.
Face à la dégradation de la situation sécuritaire, à la détérioration des relations entre le pays de la sous-région, comment comprendre continue à se tirer dessus, qu'on continue à jeter des bombes dans les villages des environs, les armes de la guerre, nous avons à
Tukiwa tunakabiliana na kuzorota kwa hali ya usalama na dhamira ya mahusiano baina ya nchi za kanda hiyo, tutawezaje kuelewa kwamba tunaendelea kurusha mabomu katika vijiji vinavyotuzunguka na silaha za kivita? Tunamwomba Mola awabadilishe ili silaha hizo zifanye kazi za kilimo mashambani.
pour faire le champ.
Katika ibada hiyo maalumu iliyowakusanya maelfu ya raia kutoka madhehebu mbalimbali, maaskofu hao walisikitika dhidi ya viongozi wa mataifa wanaoitegemea silaha kama njia ya kutafuta amani. Viongozi hao walisema kwa upekee kuwa wataomba Mola Muumba ili silaha kwenye nchi za ukanda wa maziwa makuu zibadilishwe kuwa majembe na mapanga ya kufanyia kazi mashambani. Nao viongozi wa madhehebu yasiyokuwa ya Kikatoliki, Sheikh Awaz Suleiman akiwa mmoja wao kutoka uongozi wa Waislamu jijini Goma, baada ya kushiriki ibada hiyo, alijulisha pia hisia zake.
Kama Waislamu tuna washukuru wa Katoliki, kwanza Kardinali Ambongo. Ujumbe ambao ameuleta ni ujumbe wenye kuwa na maana sana. Tutasisitiza katika lile jambo kualika wengine ya kwamba ni lazima tudumishe amani, na vita haiwezi kuleta amani, inaleta ni matatizo kwa Wakongomani.
Raia baada ya kushiriki ibada hiyo wasemaje?
Sisi tunaomba tupate amani tu, watuombee tupate amani.
Tuombe tuka mie siko pour tusigombanie.
Jinsi waskofu wanasikilizana na wapresidenti nao wasikilizane, na tutakuwa na amani ndani ya nchi yote, na hasa tuangalie jinsi kila mtu akuwe na ndugu, usiangalie kabila, usione sura.
Haya yanajiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati pia majeshi kutoka SADC yawasili jijini Goma kuunga mkono jeshi la Kongo katika operesheni za kupigana na makundi ya waasi kwa lengo la kuimarisha pia amani na usalama mashariki mwa Kongo. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma.